Mtoro TV.
Inawezekana kuna wakwe zangu, maana nimesikia Rufiji imetajwa. Wakwe zangu, natambua uwepo wenu. Wanawake wenzangu wa Kiislamu, assalamu alaikum. Kwanza kabisa, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kukutana leo hii katika shughuli yetu hii adhimu ya Maulid ya kumbukumbu ya uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa Almadrasatul Abasia kwa mwaliko huu wa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya Maulid. Nawashukuru sana. Pia nichukue fursa hii kuwapongeza kwa matayarisho mazuri ya Maulid haya, na kila mwaka maulidi haya huwa yamekuwa yakiboreshwa na kuwa mazuri zaidi. Hongereni sana. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki, lakini ni mshabiki na mfuatiliaji mzuri wa Maulidi ya Almadrasatul Abasia, na nimekuwa nikiona jinsi gani maulidi haya yanaboreshwa kila siku zikienda mbele. Hongereni sana uongozi wa madrasa pamoja na wanafunzi kwa ujumla. Ndugu Waislamu, leo hii tumekutana hapa kwa wingi wetu huu wanawake wa Kiislamu kutokana na mahaba makubwa tulionayo kwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, kwani yeye ndiye aliyekuwa ni mwanga kwetu katika nyanja zote za maisha yetu.
Shukran, inshallah.
Na Qur'an pamoja na hadithi mbalimbali zimetusimulia kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu mtukufu, ni mjumbe wa Allah kwetu sisi wanadamu ili atutoe katika kiza cha upotevu kwenda katika nuru ya mafanikio. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 3 aya ya 144 kuwa hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe, na hakika wamepita kabla yake mitume mingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nafasi kubwa katika jamii kama inavyoonekana katika aya isemayo, na yale aliyokuleteeni mjumbe wa Allah yachukueni, na aliyokatazeni yaacheni, na muogopeni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Na ukhti alivyokuja hapa nadhani amezungumzia vizuri na amechambua vizuri nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tuna kila sababu ya kukaa na kukumbuka uzao wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiye aliyekuwa mwongozo wetu, na ukweli ni kwamba ana nafasi kubwa katika jamii yetu na maisha yetu kwa ujumla. Na katika aya hii niliyosoma hapo juu, Allah ametuonesha nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na asiyefuata mafundisho yake Allah ameahidi adhabu kali kwake. Aidha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwalimu ambaye ameifundisha jamii mambo mbalimbali ikiwemo dini yenyewe, mambo ya kiuchumi, mambo ya kijamii na mambo ya kisiasa na mengine mengi ametufundisha na tumejifunza kupitia kwake. Na katika jambo kubwa zaidi katika mambo yanayothibitisha nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu ni kufundisha Qur'an, kitabu ambacho kimekusanya kila kipengele cha maisha yetu. Lakini pia Muhammad Rasulullah ni kiigizo chema kwetu. Waislamu tunafundishwa ya kwamba jamii yetu ikitaka kufanikiwa katika jambo lolote lile inapaswa kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili la kumfanya Mtume Muhammad kuwa ndio kiigizo kwetu amelihimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, hakika imethibiti kwenu kwa mjumbe wa Allah kuwa kiigizo chema kwa yule ambaye anatarajia malipo kwa Allah na siku ya mwisho. Hivyo ndugu Waislamu, kutokana na mafunzo haya yote tunayopata kuhusu mtume wetu Muhammad
Mwenye msimamo huku akimtegemea Allah, mvumilivu na mwenye kusamehe waliomkosea.
Haya yanathibiti pale Allah aliposema, kwa rehema ya Allah, ewe Muhammad, umekuwa mpole kwao, ungelikuwa na maneno makali, mwenye roho mbaya wangelikukimbia. Hivyo wasamehe na washirikishe katika jambo. Ukikusudia jambo, basi mtegemee Allah, hakika Allah huwapenda wenye kumtegemea. Takbir! Ndugu Waislamu, napoelekea mwisho wa hotuba yangu, napenda kuwasisitiza sana Waislamu wenzangu, hasa sisi wanawake tuliokusanyika hapa kwa niaba ya Almadrasatul Abbasiya, niwaombe wanawake wenzangu, Waislamu wenzangu, kutokana na mafunzo, miongozo, maamrisho na mienendo ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawaomba sana tupendane, tushirikiane, lakini kubwa tushikamane kama vile dini inavyotuongoza. Na hapa nadhani mwenyekiti wa jukwaa la wanawake mkoa wa Dar es Salaam amegusia kidogo, lakini nitazungumza mwisho wa hotuba wangu. Hivyo ni vyema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametujalia nchi yenye amani. Hivyo ni vyema tukawa walinzi wakubwa na walezi wakubwa wa amani hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Na pia tutumie amani hii kufanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho yake na kuacha yale ambayo tumekatazwa. Lakini kubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia kiongozi wa nchi ambaye naye ana sifa na falsafa zenye mnasaba wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zikiwemo mashauriano, maridhiano, huruma, upendo, mwenye kupenda watu, lakini zaidi ni mwenye kushikamana na dini yake. Uongo kweli? Hivyo ni vyema tukashikamana na kumuunga mkono kiongozi wetu kwenye yale mema yote na mazuri anayotufanyia wananchi wake wa Tanzania, lakini pia tukashikamana na yale ambayo anatuamuru kufuata. Na hapa kuna jambo lilikuwa linanikereketa kidogo, naomba niliseme. Kama mtakuwa mmeona ile clip ya wanawake wa Chadema wakiwa wanachoma kanga, nadhani vitenge ambavyo walipatiwa na Mheshimiwa Rais. Mnakumbuka yule aliyeshika kibiriti alikuwa ni yule ambaye amevaa mtandio. Yaani inamaanisha kwamba ni Muislamu mwenzetu. Kwa kweli ile inasikitisha, simhukumu, lakini nataka kukazia tu kwamba Waislamu tufanye nini? Tupendane. Tufanye nini? Tupendane. Tupendane, tushirikiane. Kama mwenyekiti alivyosema hapa kwamba, na alinong'oneza kwamba vikundi vyetu vingi vipo vinafanya kazi, lakini kutokana na kutopendana, kutokana na kutoshikamana, kutokana na kulumbana, hatuendelei mbele. Sasa haya hayatusaidii. Na sasa hivi tunayo fursa ya kwamba tunaye rais kiongozi wa nchi ambaye ni mwanamke mwenzetu. Wakati ni huu tukashikamana naye, lakini pia tukashikamana na mambo ya dini ili kuona kwamba nchi yetu inaenda mbele. Kwa kumalizia, hicho kilikuwa kibagizo tu off record. Kwa kumalizia, sisi Waislamu tuna mfano mwema ambao ni kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tuna dhima kubwa sana tumeibeba katika kuyatekeleza kwa vitendo mafundisho yake mema yanayoakisi Uislamu wa kweli wenye upendo, amani, huruma na masikilizano. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia na kuwa na kiongozi wa nchi hii, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenye kuakisi sifa hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametuamuru kupitia kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tuendelee kumwombea dua yeye pamoja na wasaidizi wake, au awazidishie hekima, busara na unyenyekevu wa dini zao, ili watuongoze katika misingi bora inayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hatupendani. Mara nyingine hatupendani, hatushirikiani. Ukimwona mwenzio kafanya, wewe ndo wa kwanza kwenda kufuja, kama yule mwanamke wa Chadema, wewe ndo wa kwanza kwenda kufuja. Na waombeni sana, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, tupendane, tushirikiane, tushikamane, kwani umoja ni nguvu na utengano. Kwa hiyo tukienda pamoja tutafika mbali.
Tukienda pamoja tutafika wapi? Tutafika mbali. Na mwenyekiti ameshauri hapa. Kwanza kuna shida kwamba jukwaa la wanawake ambalo Mheshimiwa Rais ndo ameunda majukwaa haya kuwa halitambulikani. Hiyo changamoto na kuachia mwenyekiti wa jukwaa la wanawake. Ufanye namna uone jinsi gani Waislamu tutakutana mbali na hapa, kama leo tulivyokutana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tutafute namna tukutane ili tuzungumzie kuhusu jukwaa letu, lakini na fursa zote ambazo tunaweza kupata kupitia jukwaa hili. Lakini tumeambiwa kwamba hapa tuna hali ngumu, uongo kweli? Na hali ngumu tukiwa wamoja wamoja hatuwezi kufikiwa. Ni lazima tuunde vikundi kama alivyosema, na najua vikundi tunavyo, wanawake hatukosi vikundi, hata mimi ninavyo. Kwa hiyo najua vikundi vipo, lakini pia tunatafuta ile namna ya kuunganisha ili vikundi hivi iwe rahisi kufikika. Na mimi salamu hizi leo nitazibeba, nitazichukua, nitazipeleka kwa muhusika ili naye ajue kwamba wanawake wa Kariakoo wana hii shida, na anajua, anafahamu, na ndio maana akaunda majukwaa ili kuwaweka wanawake pamoja, kuleta changamoto zetu humo ili tupate utatuzi wa changamoto zetu. Lakini pia tukiunda vikundi, fursa ndimo zinamotufikia, mikopo itapatikana humo na kila kitu. Na hata wale ambao labda wanasema mikopo ina riba, tuna benki zetu za Kiislamu, lakini tuna benki za kawaida hizi kina NMB, kina CRDB, wana mikopo ambayo haina riba kwa wanawake, haina riba kabisa kwa wanawake. Ni sisi tu kujikusanya, kuweka kwa pamoja, na hili bado nakuachia mwenyekiti wa jukwaa, hii changamoto yako bado kuwaweka pamoja, wewe fanya namna ya kufanya, lakini sisi tutasapoti ambao tuko nyuma yako. Kwa hiyo wewe nenda ukajipange, alafu mtuletee utaratibu ambao umejipanga, ili na sisi tuone jinsi gani ambao tutaweza kuwasaidia wanawake Waislamu wenzetu. Lakini la mwisho umezungumzia kuhusu uongozi, narudi kule tena, ni kwamba wanawake hawa wanahitaji mafunzo na jukwaa hili ndo kazi zenu. Lakini nafahamu kwamba kuna taasisi nyingine ambazo zimeshasimama vizuri tu, nazo zinaweza kutayarisha mafunzo ili tukaona jinsi gani tunaweza tukawafunza wenzetu na wao wakaweza kujifunza katika mambo ya uongozi. Na wakati ni sasa, hamna mwingine. Yaani tukitoka hapa tena wanawake tusahau. Wakija kushika hao watatuacha kule, watakuja kusema si mlikuwa na mwanamke mwenzenu. Lakini wakati ni huu sasa wa kuchangamkia ili kuona kwamba wanawake tunajikwamua, hasa wa Kiislamu tunajikwamua katika hali zetu, lakini tunajikwamua mpaka 2030 tuwe tumepiga hatua zaidi ya pale ambapo tulipokuwa. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Wabillahi taufik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.